Hello everybody, hello my friends. Okay, leo nina salamu zenu kidogo ikiwa siku ya Jumanne nzuri. Katika maisha ukitaka kuwajua maadui ulionao, jinsi gani maadui zako wamejificha kwenye kivuli cha urafiki, fanikiwa kidogo tu au Mungu akubariki kidogo tu, yaani asikupe utajiri, akupe tu neema ya kuwazidi wao au akupe utofauti baina ya wao na wewe, ndipo utajua kuna watu wa namna gani. Hey, I say, yani kuna watu kwenye maisha yako umewakumbatia hapo ulipo sasa hivi ndo wanakumaliza. My friend, natamani Mungu akupe hilo jicho uweze kuwajua. Yani una watu ambao unahisi uko mikono salama kwenye maisha yako kwao, lakini hao ndo wanakumaliza sana sana. Hujachelewa, tafakari na chukua hatua. Je, watu uliokuwa nao ni marafiki au watu uliokuwa nao ni kunguni aka mende wa chooni? Tafakari yangu hii Jumanne nzuri, baki nao, kula tunakula nao, kucheka tunacheka nao, na wabaya ndio hao hao. Mi kuna kitu nataka nikusaidie leo, wewe mtu ambaye utaona hii video. Kuna watu wamekununia kwenye maisha yako, kuna watu wameungana kwenye maisha yako kukuangusha wewe na wengine mnawajua, wengine huwajui. Nikwambie, usilie, usihudhunike wala usifedheheke. Kwa nini huyo mtu au hao watu hawapo na wewe? Angalia Mungu anavyokutengeneza. Tangu hao watu wawe mbali na wewe, Mungu ona anavyokubariki. Ona Mungu anavyozidi kukushainisha, una shine. Ona Mungu anavyofanya wewe umekuwa peke yako, unayajua mengi ya wao kipindi ulikopokuwa nao. Kwa Mungu ni mpango wa Mungu, alitaka uwe peke yako ili ujue watu wengi, ili ujue vitu vingi. My friend, usikasirike wala usihuzunike. Kwa nini watu wamenitenga, watu wameninunia bila sababu, watu wananichukia bila sababu? Kila linalokuja kwa mwanadamu lina sababu yake. Huenda hayo mafanikio unapata sasa hivi baada ya wao kukununia. Baki mwenyewe. Unajua kuna watu waoga sana, yaani waoga muoga, unaogopa kubaki mwenyewe kwenye maisha yako. Mtu kakununia, unaanza kutafuta sababu. Ilikuwaje? Ngoja nimuulize rafiki yangu, BFF wangu. Ukiangalia moyoni mwako huna ulichomkosea. Unahangaika nini? Unajipa kichwa kigumu, unajipa ugonjwa wa UTI, unajipa kipanda uso kuuliza sababu mtu kakununia, au watu wamekununia, au watu wanakusema, au watu wanakuandama. My friend, achana nao. Mama yako mzazi alikuwa peke yake leba anakuzaa wewe, mbona hakuwa na mtu pale? Anamuita nesi, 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 anambia bado, bado. Itakuwa hao binadamu kukuchukia, kukununia, kukutenga, kukuacha mwenyewe. Flash, anza maisha mapya. Kuna wakati ili Mungu akubariki unatakiwa uwe baki mwenyewe, sio uwe na mijitu ambayo mingine na nuksi, hata mkenda baa hata ofa mpewi, mnaambiwa kunywa maji kama na UTI. Relax, ishi maisha yako, shukuru. Nilikuwa na rafiki amepita kama upepo kisulisuli, nilikuwa na mpenzi amepita kama upepo kisulisuli. Sio unakaa unamwaza mtu, unatafuta sababu, kwa nini ananunia, kwa nini ananichukia. Why? Wewe umeumbwa kwa mfano, na ndio maana wanakuchukia.